Kwa hiyo tunaendelea na swali la Mheshimiwa Zuberi Mohamed Kuchauka, mbunge wa CUF.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kuniona, na kwa niaba ya wanaliwale naomba niulize na wananchi wote kwa ujumla, naomba niulize swali kama lifuatavyo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Rais wa awamu ya tano wakati huu akihudumu kama waziri wa miundombinu aliwahi kusema kwenye bunge hili tukufu kwamba sera yetu ya kitaifa sasa hivi ni kuunganisha mikoa yetu yote ya bara na visiwani kwa barabara za lami. Ninachotaka kujua katika hili, mpaka sasa hivi serikali imeshafikia kwa kiwango gani utekelezaji wa sera hiyo, na ni mikoa mingapi mpaka sasa hivi imeshaunganishwa na mikoa mingapi bado haijaunganishwa, yani ufanisi wake ni wa asilimia ngapi? Nataka nijue hilo.
Nitalikubali hili swali kwa vile bado tunajifunza, lakini siku zijazo sitalikubali. Maswali yanayotakiwa hapa ni ya sera, sio ya takwimu ya ngapi ngapi ngapi. Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kuchauka, mbunge wa Liwale kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba maswali yote yenye takwimu kwa session hii ya papo kwa papo si rahisi sana, lakini nizingatie kauli yake ya msingi ya kisera ya kwamba sera yetu na pia ahadi ya Mheshimiwa Rais ya kuunganisha barabara zinazounganisha mikoa yote nchini kwa kujengwa kwa kiwango cha lami. Na mimi najua Mheshimiwa Kuchauka anatoka mkoa wa Lindi. Mkoa wa Lindi unaunganishwa na mikoa mitatu: Mtwara, Pwani na Morogoro. Mkoa wa Lindi tayari umeunganishwa na mkoa wa Pwani na mkoa wa Mtwara. Mkoa ambao umebaki sasa ni Morogoro. Na kwa kuwa barabara hizi zinahitaji kufanyiwa upembuzi yakinifu huo kama utaratibu wa awali na ni ahadi ya Mheshimiwa Rais, napenda nimhakikishie kwamba mkakati huo wa kiserikali wa kuunganisha mikoa yote ili iweze kupitika, iweze kupata mawasiliano ya karibu, utaratibu utaendelea na ahadi hizo zitatekelezwa.
Mheshimiwa Kuchauka, kama una swali la nyongeza.
Asante sana kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Sio kweli kwamba Lindi imeunganishwa na mikoa hiyo mitatu. Amesahau mkoa wa Ruvuma. Vile vile sisi tumeunganishwa na mkoa wa Ruvuma katika wilaya za Tunduru na Liwale. Sasa ninachotaka kuelewa kwamba katika mikoa hiyo minne, ni lini mkoa wa Lindi utaunganishwa na mkoa wa Ruvuma na mkoa wa Morogoro? Kwa sababu adha inayopatikana sasa hivi katika mikoa hii miwili, hasa mkoa wa Morogoro, ni kubwa sana. Mpaka sasa hivi watu bado wanatembea kwa miguu umbali wa zaidi ya kilomita 200 kutoka wilaya ya Mahenge kwenda Liwale. Pale hakuna hata hiyo barabara inayoitwa ya vumbi. Sasa sijui Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni lini utatufikiria tuwekee barabara ya kutoka Liwale kwenda Mahenge na Tunduru kwenda Liwale? Asante sana.
Mheshimiwa Kuchauka, kutoka Mahenge kuja Liwale, pori la Selous tupu, hakuna mtu hata mmoja. Kutoka Ndapata mpaka Liwale pori tupu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Kuchauka, mbunge wa Liwale kama ifuatavyo. Nimeeleza kimsingi kisera kwamba sera inatutaka tuunganishe mikoa yote kwa kujenga barabara kwa kiwango cha lami. Huo mkoa wa Ruvuma ambao ameusema, sisi tunaunganishwa kupitia mkoa wa Mtwara, kupitia wilaya ya Masasi inayopakana na wilaya ya Nachingwea, na barabara hiyo mkandarasi yuko kazini. Eneo lililobaki ni la mbuga ya Selous na hakina mtu yote anayekaa kule zaidi ya wanyama ambao wapo. Kwa hiyo tunatarajia zaidi kuunganishwa na barabara inayotoka Masasi kwenda Tunduru kupitia mkoa wa Mtwara, na ndio kwa sababu sikutaja Ruvuma kwamba inaungana na mkoa wa Lindi. Lakini eneo ambalo ameendelea kulitaja mheshimiwa, jibu langu la msingi kama ambavyo nimeeleza kwamba ile ni ahadi na barabara hiyo ni miongoni mwa barabara ambazo bado hazijatengenezwa, Na lazima tuanze na mpango wa awali wa upembuzi yakinifu. Pindi zoezi hilo litakapoanza, sasa tunaweza tukasema ujenzi unaanza mara moja. Kwa hiyo ahadi kama ahadi, namhakikishia kwamba itatekelezwa.
Asante sana, tunaendelea na swali linalofuata.